Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za hivi punde, na taarifa za hivi punde ni za inamuhusu katibu mkuu kada na uenezi ndani ya chama cha CCM. Huyo ni Paul Makonda, ambapo msafara wake umeweza kupata ajali huko Masasi, ambapo msafara wa katibu wa NEC itikadi uenezi na mafunzo wa CCM Paul Makonda umeweza kupata ajali katika eneo la Masasi mkoani Mtwara. Lakini ajali hiyo iliyotokea saa 9 alasiri imehusisha zaidi ya magari 7 yaliyokuwepo katika msafara wa mwenezi Makonda uliokuwa unatoka mkoani Ruvuma kuelekea jijini Dar es Salaam. Taarifa zilizothibitishwa kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa watu wasiopungua 7 wamejeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara, na huku kukiwa hakuna kifo chochote kilichotokea katika ajali hiyo. Hata hivyo, kwa upande wa hali ya kiafya ya katibu wa NEC itikadi uenezi mafunzo CCM Makonda bado iko salama. Hivyo katika ajali hiyo ya msafara huo ambayo imeweza kuhusisha magari yapatao 7, basi watu wapatao wasiopungua 7 wameweza kujeruhiwa na kuweza kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara, na huku kukiwa hakuna kifo chochote kilichoripotiwa kutokea katika ajali hiyo. Lakini hata hivyo, kwa hali ya Paul Makonda iko shwari katika ajali hiyo, hajaweza kudhurika wala kuumia popote. Lakini hii inakuja mara baada ya kuweza kuahirisha ziara yake katika mikoa mbalimbali mara baada ya kuweza kusikia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania ni Edward Lowassa, ambapo kimetokea hapo siku ya jana. Lakini pia anatarajiwa kuzikwa tarehe 17 kule nyumbani kwake Monduli kule Arusha. Hivyo hizi ni taarifa za hivi punde ambapo msafara Paul Makonda umeweza kupata ajali wakati ukitoka mkoani Mtwara eneo la Masasi ukirudi jijini Dar es Salaam. Naitwa Official Moto msemaji, ni follow kule Instagram napatikana kama hivyo, lakini pia naenda kule Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina moja la Mashushi underscore TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.